Hello, habari, naitwa Ibrahim Kadilo, mjasiriamali, mshauri wa biashara. Wapendwa, katika video hii nitakueleza jinsi ya kupata wateja wengi unapo sponsor matangazo ya kulipia, unapoboost matangazo ya kulipia. Kama wewe ni mgeni, basi bofya subscribe ili uweze kupata video kama hizi tunapotoa mafunzo mapya kwenye simu yako. Utapata ujumbe ambao utakuwezesha kupata video kama hizi, lakini pia inatuwezesha akaunti hii kuweza kukua, kuwafikia watu wengi zaidi. Kwa hiyo bofya subscribe. Jambo ambalo nataka nikufahamishe leo ni kwamba unapo boost matangazo yako, hakikisha kwamba jambo la kwanza, hakikisha unaweka matangazo yenye mvuto. Hakikisha unaweka matangazo yenye mvuto. Vichwa vya habari vya matangazo yako viwe na mvuto. Tangazo lieleze suluhisho la mteja wako. Tangazo lieleze suluhisho la mteja wako. Tangazo liwe na mvuto. Lakini kitu kingine ambacho ni cha muhimu unatakiwa kufanya unapo boost tangazo lako, ukishaenda kwenye page ya boost post, na nenda kwenye kipengele cha budget. Nenda kwenye kipengele cha budget. Katika kipengele hichi cha budget, kitu ambacho nataka nikufahamishe ambacho unaweza ukakitumia kupata wateja wengi. Kwanza, unaposeti budget ya tangazo lako, kama ukiseti $1 kwa siku moja, maana yake ni kwamba kiwango cha watu wanaoona tangazo lako kitakuwa ni watu 2000 hadi 5700 kama inavyoonekana hapa. Kwa hivyo kama soko lako ni dogo, ukiseti kiwango kidogo cha watu wanaona tangazo lako, uwezekano wa kupata watu wengi ni mdogo. Kwa hiyo kitu ambacho nataka nikufahamishe ambacho unaweza ukakitumia ni kuhakikisha kwamba unaseti tangazo lako ili idadi ya watu wanaona tangazo lako wawe wengi. Kwa mfano, ukiseti dola siku moja kwa $5, idadi ya watu ambao watakuwa wanaona tangazo lako ni watu 9,900 mpaka watu 28,600. Kwa hiyo ni idadi kubwa sana ambayo kama utawalenga watu kwenye soko lako, uwezekano wa kupata watu wengi ni mkubwa. Kwa hiyo siri ambayo nataka nikufahamishe hapa leo ni kwamba Facebook wana charge gharama za aina nyingi, lakini kama una boost kawaida, Facebook wana charge cost per click. Cost per click, yani kadri mteja anavyovutiwa na tangazo lako, Facebook wanakucharge. Mfano, mteja akibofya comment, Facebook wanakucharge. Mteja akibofya like, Facebook wanakucharge. Mteja akibofya button ya ujumbe, Facebook wanakucharge. Kwa hiyo kadri tangazo lako linavyovutia watu wengi na wakareact na ile tangazo lako, ndio kadri wewe unavyochajiwa. Kwa hiyo unaweza ukawa na budget ya $6 ukaseti siku moja kwa $5 ili uweze kupata idadi ya watu wengi wanaoona tangazo lako, lakini ukawa unaangalia kiasi ambacho unatumia na idadi ya watu wanaokuja. Idadi ya watu wanaokuja wakija wengi kwa wakati mmoja, utaangalia kiwango ambacho Facebook amekucharge, kama itakuwa ni $2 au $3, na tayari umesharidhika na watu ambao walikuwa wanahitaji. Kwa hiyo utapost tangazo lako. Kwa hiyo una target watu waone watu wengi, lakini unakuwa unachajiwa kwa kadri mibofo au ujumbe unapokuja. Kwa hiyo kama umefaidika na video hii, basi bofya subscribe, tukutane kwenye video ijayo.